Na balozi wa Canada nchini Tanzania Pamela O'Donnell huko Wawi Makonyo Chake Chake katika uzinduzi wa mradi wa Miliki Uwezo uliofadhiliwa na Jumuiya ya Kijana Hai Foundation chini ya ufadhili wa Canada. Amesema uwezeshaji wa wanawake kiuchumi unakuza uzalishaji na usawa wa kipato pamoja na kupelekea matokeo chanya ya kimaendeleo kwa taifa, jamii na familia kwa ujumla.
Umeonyesha kwamba wanawake wanapofanya kazi, uchumi unakua. Uwezeshaji wanawake kiuchumi unakuza uzalishaji. Unaongeza mtawanyiko wa uchumi na usawa wa kipato, zaidi ya matokeo mengine chanya ya kimaendeleo. Tunaona matokeo ya uwezeshaji wa wanawake. Katika ngazi ya familia, wanawake wapo katika nafasi nzuri sana ya kupambana na changamoto za kiuongozi pale wanapowezeshwa.
Akieleza mradi huo, meneja wa Jumuiya ya Kijana Hai Foundation Suleiman Muyuni Baitani amesema mradi huo umelenga kuwafikia wanawake 60, 30 wakitokea wilaya Chake Chake na 30 wilaya Wete, ambapo amegaiwa kwenye makundi ya wanawake wenye ulemavu, wanawake wajane, vijana na wanawake wenyewe.
Makundi ambayo tumeyagawa katika washiriki. Kuna washiriki wanawake wenye ulemavu, kuna washiriki wanawake wajane, vijana na wanawake wenyewe. Kwa hiyo tumewagawa katika makundi matatu tukizingatia umri. Umri wa miaka 25 mpaka 45 watakuwa ni wanawake tu, lakini wanawake wenye ulemavu ni kuanzia miaka 25 mpaka 35. Wanawake vijana ni wanawake kati ya umri wa miaka 20 mpaka 30. Na mradi huu utakuwa na shughuli tano. Shughuli ya kwanza ni mafunzo ambayo sasa hivi yanaendelea ya kuweza kuwakuza kiujasiriamali, stadi za maisha, lakini pia kuwaelewesha masuala ya kujikuza kiuchumi.
Awali mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Matari Zahoro Masudi amesema serikali ya mkoa huo itashirikiana na taasisi ya Kijana Hai katika kuhakikisha lengo la mradi huo linafikiwa.
Tuwe na close follow up. Ni kama hii pesa za COVID wakavyofanya, haitaishia kwa maana tumewapa watu fedha alafu imemaliza tu. Tutakuwa na close follow up kuhakikisha kuwa tuangalie progress, tuna assess progress ya watu wetu ili isishie hapo, kwa sababu lengo letu kama tunawachukua watu 100 tunawawezesha, they have to multiply. If it is 100, it has to be more than 100. Kwa maana wao lazima wafike pahali waajiri watu wengine, na halafu yani tuna expand, yani ile multiplicity ya watu inaonekana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Kijana Hai Foundation Eric Godfrey alikuwa na haya ya kuzungumza katika utekelezaji wa mradi huo.
Tunaenda kusajili makundi 8. Makundi 8 yatakuwa chini ya ulezi wa Wizara ya Vijana. Kwa sisi kazi yetu baada ya kusajili tutapeleka vyeti na majina ya makundi wao wizara. Ndio maana unaona kuna afisa mdhamini na afisa miradi ya vijana mkoani Pemba. Wao watakuwa sasa wakifuatilia hivi vikundi, na kuna fund almost, jana nilikuwa naongea na meneja wa NMB anasema kuna almost bilioni 49 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa wao wataingizwa katika mfumo wa kiwizara kupitia hii miradi watakokuwa wanafanya. Kwa wizara wataangalia wapi ambapo wanaweza kuwawezesha kuanzia pale ambapo Kijana Hai itakuwa imeishia.
Kutoka Pemba, Leila Tandi, ZCTV Habari.